Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Salumu Yanga. Kauli yake ya mwisho nilizungumza naye, amesema kwamba Fadlu hatuli naye Christmas kama kawaida. Limetimia bwana. Kwema.
Kwangu kwema, 100% plus. Tunapokuwa tunazungumza maneno huwa tunamaanisha. Tunamshukuru Mungu tumekutana tena leo, tunathibitisha kile ambacho tulikizungumza. Nilikwambia mahojiano ya mwisho mimi na wewe kabla watu hawajajua, nikamwambia tunatoka Botswana, hatutokuwa na kocha anaitwa jina Fadlu. Yupo leo Simba yupo?
Imethibitishwa yupo.
Imethibitishwa yupo eh? Tumetoka Misri, tunakuja jijini Dar es Salaam. Kocha anasema hana wachezaji wa kuamua mechi ngumu. Wapo hawapo?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Kocha anasema hana wachezaji kama wa timu fulani. Tena hakuwa muwazi, hakuwa mjinga, hakuwa muongo, kama wa Yanga, kama kina Pacome. Wapo wafana kina Pacome hawapo?
Hamna.
Hamna. Hiyo ni Yanga Afrika. Tunapoambia Simba bado wajipange, tunamaanisha namna hiyo. Niambie Mu, leo Fadlu ni mwalimu wa Raja Casablanca. Simba wamekwenda kuchukua mkopo mwingine tena wa kocha wa taifa, akae kwenye benchi timu ya taifa.
Mkopo upi huo?
Mkopo sasa kwa mara ya kwanza na mkopo unakwenda kwenye timu sasa, kutoka timu ya taifa kuisaidia klabu.
Ina maana mikopo sio kwenye wachezaji.
Sasa huyu yaani umechukua mikopo kwa wachezaji mpaka mwalimu sasa hivi. Mpaka mwalimu.
Kote kote.
Watu waambie mwalimu Morocco ana miaka mingapi kwa mkataba wake?
Muda mfupi tu.
Muda mfupi, maana mkopo rahisi huo. Huo mkopo rahisi.
Huo mkopo mwepesi.
Haiwezekani mu. Simba tumwambia Simba ni brandi kubwa. Lakini kutokana na aina ya uongozi wao, hata aje Pep Guardiola pale, Simba haitofanya chochote.
Hadi.
Tunapowaambia hivyo, tunawatusikilize. Kwanza Simba aanze kuskani uongozi wao.
Sio kuskani jezi tu.
Usiskani jezi, jezi fake Kariakoo imepatikana, Morogoro imepatikana, Dodoma imepatikana fake.
Kumbe.
Unaskani nini? Kwa hiyo tunachowaambia, wakati umefika, wakae sawa sawa, hizo skana zao kwanza ziskani uongozi wa Simba Sports Club una matatizo gani?
Kwani uongozi wa Simba utakuwa una shida?
Mwalimu Fadlu ameondoka, aliaga Simba.
Waga.
Wanachama wa Simba wanafahamu Fadlu kaondoka vipi?
Wameona tu
Fadlu msimu uliopita mechi ligi ya mwisho, mechi ya mwisho anacheza, anawaambia Simba mimi naondoka. Viongozi wa Simba wanasema usiondoke, tutahakikisha tunakutongoza wewe, sawa, na wachezaji tunawataka ili Simba kesho ijenge vizuri.
Akakuwa benchi ya sajili.
Akapa benchi na mechi, sajili wachezaji, akasajili yeye kwa ushirikiano na Mwindi, sawa. Lakini bado huko ndani kwao na viongozi wao kuna ile mbriga, kuna nyufa. Hizi nyufa haziwezi kuzibika. Tunawashauri wanachama wa Simba waitishe kikao mara haraka sana. Ligi imekwenda kuanza, wasije wakakuta malalamiko. Sasa hivi Mo amesajili, amezamili Costi na wengine wachache na yeye mwenyewe.
Kilichomfanya nataka nifahamu kwa ufupi kwa hiyo kwamba kilichomuondoa Fadlu nafikiri kikubwa pale ni kitu gani?
Fadlu kaondoka kuto baada ya kuona kugundua uongozi wa Simba hauna ukweli.
Ni ukweli hamna.
Ni ukweli hauna, na uongozi wenyewe kila mmoja mwenye madaraka hana sauti. Mwenye sauti asema madaraka.
Kumbe.
Leo hii Mangungu yuko kama picha ndio mwenyekiti wa Simba, sina manake.
Ndio.
Lakini hana kauli yoyote. Kauli ya watu magoli.
Mwenyekiti.
Hata mechi ya juzi ya dabi ilikuwa Sudi uwanjani. Dakika 10 za mwisho za time watu sio yako ishaingia, wao wanajadili tuingie tusitoke. Kauli kutoka kwa magoli.
Pigeni.
Pelekeni tu bana, tutafanyaje?
Fanyaje?
Baada ya kuona ndio nafasi 6, hata goli moja hakuna, wakaona tutapata matokeo. Lakini mwisho wa siku watengeneze umoja wa kweli Simba. Wanachama wao wanawadanganya, wanachama wao hawapi ukweli, na wao ndio wanadunduka, hawataki kuamka hata siku moja. Waamke, watafue, waombe uongozi haraka sana, mkutano wa dharura. Tunakwenda katika ligi ngumu. Ligi ina dabi ya kutosha, ligi ina dabi ya kwanza wa makocha wa kigeni wengi, ligi ina wachezaji wengi, watu wamesajili wachezaji wa kigeni wengi. Kwa hiyo tunakwenda kwa ligi ngumu, wasitegemee mbele kwa wale kina Mashujaa zile hazipo.
Maana tukiangalia amempiga Fadlu kama mara tatu mlipiga mfululizo.
Fadlu mara tatu, kapiga mara tatu Fadlu. Fadlu mara tatu, wakati Yanga ilishawisha makocha watatu. Na bado wakachezea na mpaka ya juzi hapa.
Sasa hiyo juzi inaonekana nyundo ilikuwa nzito sana au kitu gani?
Tuliwaambia tunapiga kwenye kichwa. Tulipiga miguu wakabaki kusema. Tukavunja kiuno wakaendelea kuzungumza.
Akavumilia.
Tukapiga mabega. Wakasema bado kama sasa tupige kichwa. Ili na kauli ishe. Tumekwenda kichwa, hawana majibu ya kusema. Waulize uongozi wao, Yanga wanatufungia wapi? Na sisi tulichowaambia, tutawafunga, mpango wetu kufunga mara 10 mfululizo, bado mara 4.
Lakini bado anaendelea kujenga timu kama kauli ya Magoli aliposema kwamba leo
Mimi nasikitika sana. Yeye kiongozi mkubwa yule, sio nasikitika sana. Simba leo brand ya Simba, Brand ya Simba wala hataki kuzungumza neno tunajenga timu.
kujenga timu limerudi. Si uongozi mpya.
Nasema hivi, brand ya Simba, Simba ni timu kubwa sana. Simba imekuwa ina picha yake Afrika. Kitendo cha kusema kila msimu unajenga timu, ile sio academy kaka.
Sio academy.
Umeelewa?
Sawa.
Weka mtu mwenye mti chuma, akupe matokeo chuma, na wewe ndio kama chuma. Issue ni vikombe.
Ni vikombe issue.
Basi ndio itaonyesha ubora wako na ukubwa wako.
Ndio.
Leo Magoli anazungumza, anamsema redio moja mjini hapa, anasema wao mpango wao mkubwa kuifanya Simba iwe kiuchumi. Viwanja sio haya mambo anaongea mwekezaji, sio wewe mwenyekiti wa nyuma ya pazia.
Ndio.
Sio wewe mwenyekiti nyuma ya pazia. Leo mwambie mwanachama wa Simba asifunge Yanga, asipige kwa kiwanja. Wewe uwanja programu ya leo. Uwanja programu ya leo. Hebu niambie kwenye uwanja.
Sio leo.
Hiyo serikali jenge uwanja siku mbili. Kwa maana kesho unapiga mtani, unapiga mtani. Asiwadanganye, awaambie shida iko wapi, watafute suluhisho. Na suluhisho hatulipata mpaka sisi tuseme sasa basi.
Mseme basi inatosha.
Tushapigeni sana. Waombe waje kuomba msamaha.
Ina maana mkiwapiga ndio wanavurugikaga siku zote.
Ndio. Kama muone wao na mpango kazi wao huu unaharibika. Una timu, una wachezaji. Wahuni wale.
Ni wahuni.
Simba kikundi cha wahuni. Tunakwambia kila wakati sisi hapa.
Kumbe.
Wao wajifunze. Kujifunza kitu kizuri kwa mwenzako sio dhambi.
Kwa jifunze kwa Yanga.
Wajifunze kwa Yanga uongozi. Sisi hatukatai. Kuna msimu Simba alikuwa bora. Yako baadhi ya mambo mazuri tunachukua kutoka Simba. Yako baadhi ya mambo mazuri tunachukua Simba, tukayaishi, tukasema haya yanafaa kwenda nayo. Na leo tuko nayo hapa. Wakati sisi tunaanza kutafuta maendeleo mazuri, tunakwenda Spain kule na La Liga, tunajifunza vitu, tulikuwa tuna maana, tuliamini kabisa mwisho wa safari yetu tutakuwa na hatua hii ya Yanga. Leo hii Yanga anakusanya vikombe, tayari tuna vikombe viwili, cha leo tumekichukua, tumealikwa kule, tumechukua na ngao ya jamii katukabidhi yeye mwenyewe. Wewe kisha balaa mjinga. Sio mjinga.
Sio mjinga, ana akili zake.
Wachezaji wa Simba wote sio wajinga. Msimu wa nyuma tumechukua Mkude, alikuwa hajavaa, kavaa medali. Kaja Chama kavaa medali. Mwanangu Shabalala kashavaa medali hapa. Unasubiri nini kama mwana Simba?
Cha kusubiri Yanga.
Hakuna cha kusubiri. Njooni mpate furaha kupitia Yanga Afrika. Hii ndio klabu pendwa. Hii ndio klabu yenye kujua nini thamani ya mpira na wachezaji nchini Tanzania.
Baadhi hawajui.
Hawajui. Wanapata wapi? Kama mwalimu anaondoka, wachezaji hawajielewi, unafanya nini? Ndio Yanga Afrika. Tuwaje kufundisha mpira nchi hii.
Yeye ndio mfundishaji wa soka.
Tunahitaji kufundisha mpira kuanzia uwanjani mpaka aina mashariki.
Kwa Simba waje kuchukua mpira kutoka kwetu.
Leo Simba mpata matokeo, timu zote zimepata matokeo.
Zote tatu.
Bahati nzuri, sawa eh? Ikiwemo ya kwao. Yanga apiga mtu goli 3. Unataka kuniambia ikija hapa ile timu itafunga goli 4 sisi hapa? Kama kwako unacheza goli 3, hapa unapata goli 4.
Na vibe la mashabiki.
Haiwezekani. Azam FC kampiga goli 2 kule. Wale si rahisi kuja hapa shida goli 3. Hao wengine ni moja moja hao. Hao kuna kubeti. Kuna hali hatari. Unaweza kusikia mwaka huu karibu kama Udi Songo hapa ikaja hapa au Galaxy. Mtu akaishia hatua hii hapa tukamaliza biashara, waendelee kujenga timu yao.
Waendelee kujenga timu. Wewe unashauri waendelee.
Waendelee kujenga timu. Sisi tunapenda. Mimi hapo yumba yule, mimi ndo nafurahi.
Hilo swala kujenga timu kwa kuona liona wapi hiyo?
Yaani katika msimu huu ndio maana kwa kimataifa ameshafeli kwa staili ya kujenga hii.
Wamefeli
Mungu, nikwambie kitu kimoja. Katika kufanya mabadiliko ya waamuzi, kwa mfano kocha aje kuifundisha timu yako, msimu wa pre-season alikuwa nao kocha mwingine, si ni kocha kaja mwingine. Sawa? Hebu nieleze kipindi cha mabadiliko kile pale cha kumtoa mwalimu aliyekuwepo na kumkabidhi haraka huyu mwalimu anayekuja kwa muda huu, na una mechi kesho kutwa. Mwalimu atafanya vizuri wewe? Mimi sioni.
Inategemea na uwezo wake.
Mimi sioni. Sio uwezo wa mwalimu. Hapo ulikuwa uwezo wa wachezaji. Kama mwalimu yule aliweza kupewa nafasi, Ndio kama kina Pacome, malizia hapo.
Wachezaji bora.
Kama kina Pacome.
Akina mwalimu.
Akina Pacome, mwalimu ana nafasi kama nafasi ngapi Pacome? Na yule mwalimu.
Akina Kibunenga huko.
Nafasi 3 Kibunenga. Yeye na goli hapa. Anaanguka.
Wasitegemee magoli aina ile. Tunahitaji wajirekebishe na sitawapiga mpaka waseme tumekoma. Kaja mwalimu huyu bwana ni Morocco, atasimama kwenye benchi baki mwalimu wa muda wa mechi moja ya kimataifa.
Kwa muda.
Mwalimu wa muda, mkopo wa muda kwa mechi moja ya kimataifa. Watafute mwalimu. Wana kazi ya kufanya.
Kikubwa watafute mwalimu.
Kikubwa watafute mwalimu. Lakini mwalimu huyo akija hapo, kwanza hakikisha uongozi wao umetengeneza uwe hivi. Kama wale wanakana hivi, hata aje Pep Guardiola mjini hapa, Simba tufanya vizuri. Sisi tupo hapa mjini, wewe unakuja kunywa chai hapa.
Sasa kwa kumalizia malizia Salum, kwa swala la kujenga timu hiyo, maana tumeona wakizungumza kwamba wanajenga timu. Simba hii unaiona wapi msimu huu kwenye swala la kujenga timu kwa kumalizia?
Kama msimu uliopita kwa jenga timu, msimu utaiona hapa jenga timu.
Kwa maana kuuliza wewe utaiona wapi?
Sioni mimi, nimeshapotea. Wanywe kahawa tu kijiweni.
Kubwa chapotea. Wanye kawa.
Wanywe kahawa tu. Wasubiri Mungu tufanye yetu.
Kumbe.
Tajiri anakwenda kwenye siku ya Simba Day, kaa sehemu kuu kwanza. Anakuomba dua yeye.
Mawaizi.
Yaani mimi najua hapa alishakuwa tete. Simba ile siku ya dabi ulimuona tajiri? Mwa ulimuona?
Jamaa.
Hakuna dabi mwana kuja Dar es Salaam. Anakaa huko huko.
Kwa nini
Sasa anawezaje kuja kwenye Simba Day ashinde kuja kwenye dabi?
hivi? Ni kwa nini?
Mpaka hapo kuna usaliti.
Kwa nini kwenye dabi?
Kuna usaliti. Kuna usaliti. Game ya Simba na Yanga half time Simba kosa goli 3, goli 6 wakosa half time. Viongozi wa Yanga wote chumbani.
Twende tukaelezane.
Tuendee tukaelewe kwa nini mmetaka kufungwa, kwa nini hamjapata magoli, kwa nini kuna makosa haya.
Ndio.
Wote viongozi, wewe viongozi wa Simba wanaingia kwenye chumba cha wachezaji. Wote wakajua na kulabisi.
Ndio.
Yaani wao, yani hawaoni kama kufungwa ni issue ya kawaida, wala kulabisi je.
Wakimeza wanaondoka.
Wamekuja kwa moja kwa viongozi Simba wanalalamika. Hakuna kiongozi wa Simba yote atakayetoka nje kuomba msamaha kwa wanachama, kwa mashabiki wala wanachama wote kufungwa na Yanga hakuna, kwa sababu anafahamu ujinga anaofanya.
Sasa bwana Salum, umezungumza kutoa shukrani sana.
Ndio. Asante, karibu tena.